Arusha, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru waheshimiwa viongozi wa dini wote mlioko hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa kimila, Malaigwanani, Washiri na wengine wote, wafanya biashara wote, nawasalimia asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, kwanza ni shukrani zangu. Najua hili jambo wakati nashuka nikaona tenti, nikamuuliza Paul, tenti la nini? Kaniambia watu wamekuja kukupokea. Sasa mbona nimeshakuja mara nyingi sijapokewa hivi? Kasema sio mimi, ni wafanya biashara wenyewe wamesema wanataka kukupokea hivyo, na viongozi wa dini wapo. Mimi niseme asanteni sana, sina maneno mengi sana, lakini mlichokifanya kinanipa moyo kwamba kweli labda nimefanya jambo ambalo limewafanya leo mjitoe hivi mje kunipokea. Ni heshima kubwa sana sana kwangu, asanteni sana. Lakini kama mnavyojua, tumekuja Arusha kwa ajili ya kesho, kuna kuhitimu wanajeshi kule Monduli, tunakwenda kuwatoa. Lakini kuanzia usiku wa kesho tarehe 29 na 30 tunasherehekea miaka 25 toka kuundwa tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo marais wenzetu wa nchi jirani wote watakuwa hapa. Tutakuwa na mkutano tarehe 30 na tarehe mosi nitakuwa na mkutano na baadhi ya wanaarusha hapa na haswa Malaigwanani. Tutakutana tarehe mosi. Kwa hiyo niseme kwamba niwashukuru wanaarusha, na shukrani zangu ni kwamba Arusha inachemka kwa mikutano, na ndicho kinachofanya kila muda mimi, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine tuko Arusha hapa. Nikiondoka mimi tarehe mosi, waziri mkuu anafuata tarehe 2. Kwa hiyo Arusha, mbali ya maendeleo ya biashara, utalii na mambo mengine, lakini mimi nawashukuru ninyi wana Arusha, mmeikuza Arusha, mmeifanya Arusha iwe salama, iwe na amani, na kwamba mikutano ya ndani na ya kimataifa inakuja kila baada ya muda, kila baada ya muda. Lakini nzuri zaidi, mmetoa heshima kwa mkoa wetu wa Arusha kwamba ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi nawashukuru sana sana wana Arusha. Lakini pia niwapongeze kwa kazi mliyoifanya leo asubuhi ya kwenda kupiga kura, kuweka viongozi wetu wa maeneo yetu, na hiyo kazi imefanyika kwa salama, kwa amani. Sasa kazi imekwisha, muda umekwisha, waliopo wanamalizia, tusubiri matokeo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wana Arusha, nashukuru kwa heshima hii mlionipa. Najihisi sijui, sina maneno ya kusema leo. Sasa nadhani tutaongea zaidi siku ambayo mtaitayarisha maalum. Mkiniita njoo mama Arusha, wanautalii tunakuita, mimi nitakuja Arusha. Kwa hiyo siku hiyo tutaongea yote yaliyobaki, tumetoka wapi, tunakwenda wapi, tuende wapi, tutaongea siku hiyo. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana, nashukuru sana.